Eh bwana, kuna siku Mwijaku alikupost wewe kwamba wewe hela zako za kuungaunga hata nyumba zile unawapiga wewe mwizi mjanja mjanja mwizi mwizi, alafu mwisho siku yeye akaja kuposti gorofa lake, alafu wewe ukareply pia.
Asa Mwijaku si muongo. Yaani Mwijaku vitu tunachogombana. Unajua Mwijaku rafiki yangu sana. Lakini tunachogombana mimi na Mwijaku, Mwijaku muongo, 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 yani muongo, yani muongo, muongo, mjivuni muongo. Anawatisha Watanzania. Sasa kwanza muongo, mimi mwenyewe ameweza kunidanganya. Oh, Tambuu sasa hivi najenga nyumba, maeneo mazuri najenga Mbweni. He! Jirani yake ananiambia kajenga Mbagala ndani ndani. Unajua ndani ndani kutoka Mbagala, yani kutoka Mbagala kusogea kilomita 20.
Sivule huko.
Kisemvule kaenda kutafuta kiwanja cha milioni 15. Yaani mwemba bwana. Sasa unatafuta kiwanja cha milioni 15. Alafu kiwanja cha milioni 15 unaenda kujenga nyumba milioni 300. Sio nini? Nyumba kama zile zina sehemu yake hazi. Nyumba nzuri, mimi sijakataa kama nyumba mbaya ya Mwijaku, mnielewa Tanzania. Ila kwa nini atudanganye bei? Nyumba bilioni 4 ya Mwijaku.
Haifiki ile.
Ah, bilioni 4 mwenyewe Mwijaku hana.
Unaona ni
Mimi mwenyewe bilioni 4 sina. Mwijaku anaitoa wapi? Tuheshimiane bwana. Mimi mwenyewe sina bilioni 4 mwemba wewe. Hivi unajua bilioni ya kwanza? Hivi unajua kwanza bilioni 4? Yaani kuna milioni milioni kwanza 100. Kwenye zile 100 kuna 10 ndio unapata hiyo. Alafu kuna 4 mwemba eh. Hem, tuheshimiane bwana. Bajeti ya serikali hiyo wewe mshamba nini?
Eh?
Lakini mimi namjua si mtu wa kutengeneza attention hivi akizungumza maisha yake yanakwenda vizuri. Lakini halisi bei nyumba ya Mwijaku kwa aliko kujenga haizidi milioni 450.
Haizidi.
Nimeona media zinasema milioni 900, msimuongezee sifuri. Tuheshimiane media yoyote. Wewe Bongo nini? Bongo Trend, si ndio?
Trend, yeah.
Bongo Trend kawaambia Watanzania nyumba ya Mwijaku ni milioni 450.
Tu.
Otherwise angejenga sehemu zingine ningewapa tathmini. Angejenga Mbweni, angejenga Ununio, angejenga Bunju Beach, ningewapa tathmini ya milioni 700 kwa sababu kule viwanja ni milioni 250, 200, 150.
Unacheza
Sasa hivi ni milioni 450 kwa finish aloitumia na ujenzi na nini na nini. Tena kama ametumia finish za kiloko loko milioni 300. Mwemba acha uongo. Tunataka ajenda alotuambia thamani na sisi ni wajenzi. Kwa tunaweka sawa Tanzania. Watanzania wasiogope kujenga nyumba. Kwa sababu unaweza kuogopa kujenga nyumba. Unaweza kuogopa nini? Kujenga nyumba, akajua nyumba mimi siwezi. Sometimes bilioni 4 kweli analipa mshahara labda milioni 2, naona da haiwezekani.
Bilioni 4.
Mpaka nakufa. Kia zangu nauza zangu magari haya. Mwijaku anasema mabovu wakati ndo haya anakuja kunikopa na mdai. Unilipe hela yangu wewe Mwijaku unasema magari yangu mabovu.
Unamdai kweli?
Na mdai kanunua gari ya mwisho anakonda hapa na mdai milioni 3. Mpaka leo anasema magari yako mabovu. Mwijaku tagombana.
Mpaka leo.
Na mimi magari mabovu mimi na kiwanda cha kutengeneza magari. Nimuulize Mwijaku anasema magari ya Tambuu mabovu, mimi na kiwanda. Magari sina yatoa Japani. Na wengine wote sinatoa Japani. Sasa mimi ya kwangu ya mabovu mimi na kiwanda. Hebu tusaidiane. Watanzania ukitaka kujua hizo chuki. Unasema Tambuu na magari mabovu mimi na kiwanda. Kwamba na kiwanda cha Toyota natengeneza magari. Mimi wakala tu nauza.
Ile hela yako akupe.
Unipe hela yangu mwemba. Unajifanya Issa magari yake mabovu mimi na kiwanda. Hiyo inaitwa maskini ampendani. Unasema Issa magari yake mabovu. Wakati wewe ndo magari hayo unayatumia Japani. Mimi na kiwanda kama Tambua
anakuja kukukopa. Na hela mgumu kulipa.
Mwemba alipa madeni, acha uongo. Nyumba yake milioni 450. Nimemaliza Watanzania.
Kwa zani ile nyumba ya Harmonize umeiona? Kwa kupiga mahesabu ile nyumba itakuwa shilingi ngapi?
Nyumba ya Harmonize nimeiona vizuri kweli. Lakini unajua sasa sijajua kwanza iko wapi. Mimi nakupa thamani ya nyumba nikijua iko wapi. Kwa sababu nyumba inabebwa na thamani iko wapi. Yaani huwezi kufananisha nyumba ya Masaki kufananisha na nyumba ya Mbweni bro. Kiwanja cha Masaki ni bilioni 1, kiwanja tu.
Kimoja.
Bilioni 1. Umeelewa? Kwa lazima ujue nyumba iko wapi. Kwa mimi sasa nyumba ya nani ya Harmonize iko wapi? Kwa hiyo tutasema uongo na mimi sisemagi uongo. Unajua unazungumza mimi sisemi uongo. Nazungumza kitu fact cha ukweli.
Hujui.
Umeelewa? Kwa hiyo sijui nikijua iko wapi.
Hujaiona.
Nimeiona. Lakini sasa
Sasa kwa kuikadiria sawa umeiona.
Toa ma viwanja, toa nini? Ndio hiyo milioni 450, 400. Toa viwanja sasa. Toa viwanja. Kwa hiyo kiwanja sasa ukipata thamani yake jumlisha hapo unapata thamani. Nyumba sio gharama kama mnavyopangwa bro. Nyumba sio gharama kama hiyo.
Mmoja kapata safari anawasumbua sana kwenye train. Mambo vipi?
Nani huyo? Doto. Sorry, si mshamba. Unajua kinachowasumbua nimeshindwa kwa Doto kwanza mshamba. Hasa mimi nashangaa Medi kina FDQ. Unajua ndo waandaaji wa hizo show. Sasa wanamchukua Doto kama nani? Unajua mimi najiuliza Doto ni nani?
Uliokuuliza hilo swali Doto yani
sijui nawashangaa Doto ni issue gani? Anagombana na wasanii tu. Maana wasanii ni wenye shughuli yao.
Yeye yale maneno anamsaidia nani? Lakini mwana stejini, oh, wasomi hai, stejini masomi hai, wasomi hai, mtu sonya ukashuka. Sasa ndo nini? Sielewi.
Kwani alichukua kwenda kuperform?
Ndo sielewi au video queen wa nani wa Feruzi starehe ile. Maana yake unajua ule ugonjwa nao ulimpa kiki kidogo. Unashukuru
Ndio maana kuna unaona ile kwenye nyumba ya Feruzi alipanda.
Ndo anapanda. Sasa unajua anaumwa. Ile nyumba inafa, yani nyumba ile nyimbo inafanana na ugonjwa wake. Kwa hiyo ndo amekuwa video queen kwa hiyo.
Kwa hiyo kusema na vipimo vile vya post vile sio vya kweli.
Sasa ana Doto na miaka 54, ana miaka 35.
Alafu pale imeandikwa tarehe 5 mwezi wa 8.
Acha na tarehe, Doto na miaka 50. Haya, jiongeze cha AI kile.
We.
Ehe, si Doto anakonda sasa hivi. Anaumwa nini? Anakonda. Doto katoka kilo 70 sasa hivi ana kilo 58. Anaisha.
Kabisa ni.
Oho.
Kama ndugu yako kakubadilisha siku hizi.
Nani?
Ndugu yako.
Nani?
Hizi nani Doto.
Doto. Ah, sasa Doto atanibadilisha mie mjomba.
Sema siku hizi kakusema siku hizi unaamua kupiga ki Diamond Diamond.
Hamna, unajua tu. Alafu unajua mimi vitu vilikuwepo tu hivi ndani kabatini. Sema tu nilikuwa sivivai. Hasa ukizungumza Doto kanibadilisha. Hivi unajua mimi Doto ndo nimemfanya kila kitu kaacha. Mimi ndo baba yake. Sio, unanielewa?
Sasa mbona anasema ndio kakubadilisha?
Ah, sasa nisikilize mimi, tunaenda vitu kwa fact. Yaani tunaenda vitu kwa nini?
In fact.
Kwa in fact wanasema wazungu. Kwa nini? Kwa mifano. Doto nimemkuta mimi hajui kutumia hata simu. Yaani mpaka leo hajui, lakini sasa hata hiyo hajui. Simu yenyewe haijui kabisa.
Kweli?
Yaani sasa hivi hajui kutumia simu. Ila zamani alikuwa hata hiyo simu haijui kama kuna smartphone, kama kuna sijui kuna Instagram, kuna Facebook, hajui. Mimi namrekodi Doto namvizia na post kwenye Instagram na TikTok. Watu wananiuliza huyo ni nani? Jamani huyo anaitwa Doto Magari. Hana account. Hana account. Mimi ndo namwambia Doto fungua account ya Instagram. Doto anafungua account ya Instagram. Sasa hapo nani unamsema anamleta mwenzi yake mjini? Vipi bwana mtangazaji? Vitu kwa ushahidi, mambo kwa ushahidi.
Mambo kwa ushahidi kabisa. Unadhani ila Doto ila yake ya kwanza kabisa kushika, ila yake ya kwanza kabisa alishika shilingi ngapi?
Sasa Doto zamani alikuwa ana hela. Bora hata kwanza mimi nashukuru sababu amenivua majukumu. Nilikuwa na majukumu makubwa, nilikuwa namlea mimi.
Kama mtoto.
Natoa kodi ya nyumba, magari nampa. Sasa bora sasa hivi anajitegemea. Ah, sasa hivi nimeshajivua. Nafurahi anapata mahela yake huko ananunua maplado ya milioni 100. Ndio faida zenyewe inavyotakiwa.
Sema pia nimepewa lawama zako.
Lawama gani tena?
Yule msanii wa Doto umemtenga. Msanii sasa hivi eleweki, anakaa Mbezi ama anakaa
Hamna. Msanii kamlisha ugani mpaka akakimbia. Msanii anapenda kunishow kipatikana 200,000 basi anunua hata mchele, akimpa mchele kwa maneno. Msanii mwenyewe akanyosha mikono, akasema nauli zangu nyumbani Mbezi, yuko kwa mjomba wake.
Mbezi nikakae. Lakini sikia nyinyi mmeshirikiana kwenye hela, alipiga show show, alizunguka zile hela. Ah, wewe umo pia.
Ah, subutu. Mimi nitakula jela. Kwanza mimi si hela mzuki. Mimi si hela mziki kabisa. Mimi na mani yangu na vitu viwili, siwezi kula ni hela ya dhuluma. Siwezi kula hela ya dhuluma ya mtu, lakini pia siwezi kula hela ambayo iko kinyume na dini inavyotaka.
Hivi ukiwa na hela lazima uoe wanawake watatu wanne, yani mtoto kwa mtoto wa Kiislamu.
Sasa haihusiani. Hela na kuoa ni vitu viwili tofauti. Kuoa ni sheria ya Kiislamu ambayo iko ni sunna. Wenye uwezo Mwenyezi Mungu amesema uweni wa kwanza, uweni wa pili, uweni wa tatu, uweni wa nne. Lakini kuna sheria na sharuti za kuoa. So tu bado unajiolewa, lazima ujue kuwatendea haki, kuwatendea hisani, unaweza kuwahudumia. Yaani sio tu sasa unataka kuoa unamnyanyasa mwingine, inakuwa sio maana yake.
Shekhe, una wangapi shekhe?
Sasa mimi unajua kuna jambo langu la mahusiano ndio maana nimefanyaga ni siri. Ushawahi kuona mimi nimezungumza wapi na mke na wapi? Ushawahi kumuona? Kwa hiyo hicho ni siri na sheria yetu sisi ya dini.
Hujawahi kusema na mitego yenu nyie.
Na sheria yetu ya dini inakataza. Kwa sababu familia itakuwa ikaandikwa kwenye mitandao. Eti haiwezekani wewe utakuja kuiona mpaka niingia kaburi.
Utakuja lakini umeoa.
Kabisa. Mimi na mke. Kwa nini sasa nitakosaje mke shekhe mimi Muislamu?
Mtoto wa Kiislamu.
Ile lazima ndio na familia.
Kabisa.
Hata umri wangu pia unanikataza kuwa sina mke.
Kuoa. Kwa yako shafika hapo.
Lazima.
Kitu gani unafikiria kikubwa sana tofauti na hii biashara ya magari au nyumba? Kitu gani unatamani kufika au sehemu gani unatamani kufika zaidi?
Sasa mimi ni mtu ambaye huwa anajuaga ya mbele namwachia Allah, kwa sababu siku zote nawaambiaga riziki Allah ndo anaikadiria. Yaani Mwenyezi Mungu anasema anampa mtakaye na anatoa bila ya hesabu. Kwa hiyo ya mbele waga hujui. Yaani ni wewe tu unakaa mara akili nakwambia sasa hivi nataka nifanye hichi. Ni kwamba Mwenyezi Mungu anakuambia fanya. Lakini mimi sasa hivi nishajirizikia zangu, nauza zangu magari haya hapa.
Bongo Trendy TV.